Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV, karibu katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako na mimi mtumishi wa Mungu Nabii Oliver. Acha niombe pamoja na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu naachilia neema yako juu ya mtazamaji wa kipindi hiki, neema yako na nguvu zako zikaguse maisha yake, zikamweke huru katika kila kifungo, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ni wakati mwingine tena ambao niko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu. Kwanza kabisa nataka nizungumze na baba na mama na kijana na mtu ambaye umekuwa ukitamani kufanya kitu na kifikie mwisho. Kuna watu wengi sana mmekuwa mnaanzisha vitu havifikii mwisho, lakini mimi ninayo habari njema leo kwako ya kwamba mwezi huu wa 4 chochote ambacho utaenda kukifanya kitadhibitika. Ni lazima mambo yaanze kudhibitika katika ulimwengu wa roho, ndipo yadhibitike katika ulimwengu wa mwili. Kila kitu ambacho wewe unakihitaji kilianza katika ulimwengu wa roho. Na nitaenda kusoma maneno ya Mungu kwa ajili ya kuweza kuendelea na kipindi hiki. Fuatana na mimi mpaka mwisho, utaelewa nataka kusema na nini na wewe leo. Biblia inasema katika kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 na mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, nawe utakusudia neno nalo litadhibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa, atamuokoa na huyo asiye na hatia. Naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuongea kwa habari ya kudhibitika, na nataka kusema ya kwamba chochote ambacho wewe umekikusudia kukifanya mwezi huu wa 4 lazima kitatokea, kwa sababu kuna jambo Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Chochote ambacho unataka kukifanya lazima uwe na uhakika na ufanye kwa bidii, iwe ni kazi ya mikono, iwe ni biashara, lazima uone ya kwamba kuna kushinda na sio kwamba kila kitu unachoenda kukifanya kuna kushushwa. Kudhibitika ni kuwa na uhakika. Ili mambo yako yaweze kudhibitika, lazima umwache Mungu aweze kuangaza katika njia zako zote. Mithali 5:3 nasema umkiri yeye katika njia zako zote, umkiri yeye peke yake. Umekuwa ukifanya vitu peke yako, ni wakati ambao sasa amua kukusudia vitu na vifanyike na vidhibitike vile vitu kwa wakati. Kuna watu wengi mnanitazama, unaanza biashara, unafanya miezi 6 unaiacha. Kama unataka vitu vyako vidhibitike katika mwili, lazima upande katika ulimwengu wa roho kwenda kuchukua kila unachokihitaji kule. Anasema utakusudia neno nalo litadhibitika. Nataka nikuulize, unakusudia nini? Unakusudia kufanya nini mwezi huu wa 4 kwa Mungu na kwa watu waliokuzunguka? Kila utakachoenda kukikusudia mwezi huu wa 4, Bwana akakidhibitishe. Iwe ni afya njema, Bwana akudhibitishe. Iwe ni mahusiano, Bwana ayadhibitishe. Iwe ni wewe mwanafunzi unayesoma, Mungu akusaidie hayo uliyoyakusudia. Weka juhudi, pambania ndoto zako, na Mungu ni mwaminifu, atafanya njia. We kazi zako baada ya kuwakabidhi wanadamu, unamkabidhi mwingine ni nani? Leo ninayo habari njema. Ili mambo yako yaende inavyotakiwa, yani kila wiki lazima utendewe jambo, kila mwezi lazima utendewe jambo. Ndani ya miezi 3 lazima Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, na kila neno utakalolikusudia lazima lidhibitike kiroho na kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mkabidhi Bwana kazi zako. Kuna watu unaamka asubuhi, kazi zako umekabidhi madawa ya kienyeji kunyunyiza nyunyiza, umekabidhi watu, umewaamini kuwakabidhi vitu vyako. Anza kabla hujatoka, anza na Mungu, piga magoti kwa imani yako, kwa dhehebu lako, mwambie Mungu, umesema utambariki mtu anayefanya kazi, natoka hapa naenda kazini, nikumbuke. Kila neno utakalolikusudia mwezi huu wa 4 litathibitika kwako katika jina la Yesu. Na Bwana Ataziangazia njia zako zote. Na maanisha watu wapo, watu wa maana ambao Mungu anataka wewe ukutane nao, lakini huwezi kukutana nao kama wewe haujamkabidhi vitu vyako Mungu. Mweke Mungu, mpe Mungu nafasi ya kwanza, alafu utaona mambo yako yakidhibitika. Alafu akasema kazi zako mkabidhi yeye na mawazo yako. Unawaza nini? Unafikiri nini? Nataka nikuambie Mungu ni mwaminifu. Alikuwa anakusubiri uamue kumkabidhi kazi zako, alithibitishe neno lake kwenye maisha yako. Mimi leo nimetaka tu kusema na moyo wako ya kwamba mwezi wa 4, hebu jitahidi kila kitu unachokifanya, weza cha kukuletea mkate wa kila siku, mkabidhi Bwana. Tafute Mungu, muombe Mungu, wasaidie watu, wape watu vitu. Kaa na wale wanaotaka kukuinua wewe, hasa kiimani, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Badilisha mawazo yako, utoke kuwaza mawazo ya kibinadamu, uanze kuwaza kama Mungu anavyokuona, uanze kuwaza kama watu wanavyokuona, na Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, atafanya jambo kwako. Nilitaka leo kutamka ya kwamba mwezi wa 4 chochote utakachokikusudia kwenye maisha yako Mungu atakithibitisha. Anza kuthibitisha wewe kwa kukaa katika imani, kwa kumkabidhi kazi zako. Neno limesema Mithali 16:3, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Acha niombe na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba na mama na baba na kaka na kijana huyu, chochote alichokikusudia mwezi wa 4 kikadhibitike. Pokea neema ya Mungu ukamiliki na kutawala katika jina la Yesu nimeomba. Usiache kusikiza kipindi Jumapili ijayo muda na wakati kama huu hapa hapa Chomoza ya Clouds TV, na Mungu akubariki.